Hi guys, ladies and gentlemen, mmeshindaje? Najua mmeshinda fine, thank you very fine. Kama kawaida Baba County hapa and sisi hao we have started a new chapter. Now we are trying to do away with some other content. Tunajaribu kupunguza because kuna vitu zingine tumefanya for long and it's high time to change. Sasa tumeanza zetu za visit, and hii visit nilikuwa nimekalia like something like 5 months nikifikiria what will I do, what will I do yenye italeta some impacts ama yenye inaweza engage watu, until nikakama na hii yangu ya visit. Nilianza na Visit Kibera, Visit Diani, and sasa nikaikalia chini nikasema wacha sasa tuanze na Visit Kenya. Kenya sasa tutakuwa tunaenda everywhere, tuna record mostly, tuna specify na marginalized people. Sasa hizi wale watu wajiwezi sana sana, but nikasema ndio nianze hii kitu lazima nipate baraka kwa mzazi, wazazi wangu. Nikasema first episode yenye nitaanza hizi za maana, hizi za vitu za visit, I will tell you my story, what happened, how I end up here and manjia nimepitia. So nikachukua gari yangu kama kawaida, Guardian yenye watu wanasema ni mzee, kama kawaida nikachukua Guardian ya Busia nishuke Ugunja. Nilichukua asubuhi nikafika jioni. Kwa hiyo njia ya Guardian from Luanda to Ugunja, hiyo njia ni refu. And I remember nikiwa mdogo bana, hiyo njia nilitembea kwa hiyo njia siamini. Kumbe wakati uko mdogo nikitembea, I think something was guiding me through that journey. Something was guiding me, maybe the spirit of my parents and God. Hao waliniguide because nikikumbuka bana hizo matrela kwa njia ya Uganda ya Busia to Ugunja, no, Luanda to Busia road, hiyo njia ni kadogo, lakini zile trela zinapita pale, na mimi nilikuwa natembeanga across those roads na sikuwahi pata ajali, sikuwahi gongwa hata na pikipiki. But kwa hiyo njia nilikuwa na machallenge, changamoto mob that we are talking about 2003 years, ati 2003, no, 2003. Kuna ingine nilisema kwa video nikasema 2000, watu wakaanza kusema ati ulikuwa the year 2000s. So nikaanza safari and then I was there trying to tell you the what happened kwa hiyo njia, of which hizo mavideo zote ziko, how I end up and where it all started. Nikafika hapo Ugunja, nika book place. Actually, before I book the place, nilipata jamaa kwa barabara akienda, anaitwa Loda, of which nilikuwa na record, nikasema hivi wewe kama akajileta hapo tukapiga story, alafu nikamwachia yake kidogo, of which pili msaidia. And sasa shida yeye akaniambia kuna kuanga na hapa na ma BNB, nikamuuliza BNB. Jamaa alinipeleka kwa akaniambia kuna hii BNB inakuanga kali huku. Nikamwambia sawa, kama ni kali ni kali, na kuamini ndugu yangu. Kumbe tu BNB tunaenda, but anyway ilikuwa ni 500, but nashukuru that was the first BNB yenye nimelala fiti Ugunja. Sijailala Ugunja vizuri in my life kusema ukweli. Zile zote nilikuwa nalala chini ya tunnel, kuna kwa na hizo za mtaro nilikuwa nalalanga hapo, so hiyo ilikuwa my first time. So nikaanza safari yangu ya kwenda Luhano. Kufika pale Luhano nikafika kwa boma, of which nilirekodi video ya kwanza nikipotea, but watu wakanipea maneno, unapoteaje kwenyu? Matusi zikakuja hapo nini nini, but guys, wacha nikwambie, ushago zina change. Wewe kama unaendanga ushago kila siku, wewe shukuru Mungu, ushago ina change kila siku, day in day out. Because yetu tuliacha miti zilikuwa refu along that area ya Luhano, and then kitambo kulikuwa na manyoka mingi, manyoka nyinyi sijaona area iko na manyoka kubwa kubwa kama Ugenya. Ugenya manyoka huko ni kubwa bana. Hizi machatu zilikuwa kama mingi. I think there were some ancestral snakes. Ulikuwa unakaa hivi kando yenyu tu ya boma, hizo ma fence, nyoka iko hapo kubwa na haziumi watu. Sikusikianga kuna nyoka imeuma mtu hapo, but zilikuwa zinapenda kurelax hizo ma area, but it was very dangerous. So I think walikame up wakaamua ku do away with some bushes, so vitu zika change, njia ikapanuliwa kidogo, mwenye watu wengine wageni wakanunua boma, and nikafika kwa boma pale, but nikaogopa kuingia kwa boma. Nikaenda kwa huyu jamaa anakuanga na boma next, anaitwa Okelo, very famous Okelo Kokinda, and yeye sasa ndio alinichukua akanipeleka, amenipeleka huko sofa mara mbili, ya juzi na ingine ya 2012, because yeye nikiwa mdogo I used to go kwa boma yake. Hata watu walikuwa wananiambia usiende kwa hiyo boma, but mimi nilikuwa naendanga kwa boma ya Okelo. Yani alikuwa mlevi, ni yule msa alikuwa mlevi, but alikuwa anapenda kupiga watu, but alikuwa mlevi bila mambo mingi. So That's the only place ninge seek refuge. So alikuwa rafiki yangu tangu kitambo, huo anaitwa Okello huyo. So by the time nilikuwa naingia hapo, nilienda kwake because kwa boma kulikuwa na toxic woman. Huyu mwanamke, let me tell you guys what really happened, why hiyo boma iko hapo, hiyo nyumba ya uliona ya huyu mwanamke ilikuwa hapo. So nyumba ya huyu mwanamke haikukuanga hapo, alikuwa na nyumba ingine but ilikuwa ndani ya boma. So wakati alijaribu kutuhuyo kuua, kutujaribu kutumaliza kwa boma, akafukuzwa na babangu. So venye alifukuzwa, kila kitu ikaenda. Vitu zikabaki, yeye akafukuzwa, akaenda Alego huko and akapotea. Sisi tukaenda Nairobi na madhe na fadhe and sijajua what happened. After tu tumefika hivi Nairobi ndio vitu mob zilianza mambo na afya ya madhe. So madhe akakufa, akaondokea, akakufa. Kiakaa kidogo pia fadhe akakufa. Huyu mama atokelezea hata mazishi zote, hakuna mazishi alikuwa anakuja. Mpaka ya first son ya father, because father alikuwa polygamous, first son pia akakufa. First son alikufa mpaka bibi yake akakufa. First son alikufa na bibi yake. Kwa hiyo boma pia kulikuwa na mama fulani pia akakufa. So watu walikufa and boma ikabaki bure, and then the woman pop up from nowhere, anaitwa Nyalego. Tujue alitokelezea wapi, akajua sasa amepata kila ki. Kumbuka hakubarikiwanga na mtoto, so she can't own anything in the land because maybe apate tu ya mahali pa kulima, but jina haiko. So venye alirudi anki akalimalima hizo makaburi nini, alikuwa analima panda panda mavitu, so which was not good. I think alikatazwa baadaye, so anakuwa na shida ya akili. So wakati nilikuwa nimekuja hiyo wakati alikuwa amefungiwa kwa hiyo nyumba, alikuwa ndani, I think hata alikuwa ananisikia but hawezi toka, amepigwa kifuli, nasikia anakuwa na shida mental and I was so scared. Nikapiga tu mavideo zangu hapo kidogo, alafu mi nikaenda. So nikapost. Venye nilipost bana, watu inafaa turudi mashambani, inafaa turudi mashambani. Oh, so hii nilipost TikTok. Kuna nilipost hapo nikasema niko kwa boma yetu, mtu akaniambia mimi sioni kaburi hapo. Mwingine akamwambia tulia, ya kwenu utaona vizuri. Hey, watu walikuwa na majibu huku. Aya, kuna watu some of the situation pia bro, pia some of but hizi vitu nilikuwa na post and some people walikuwa nafungua roho. Kuna watu walikuwa na relate nayo, like kuna mtu alikuwa anasema hapa, some of the situation bro, pia mimi no one is there, wengine wakienda na shopping mimi naenda tu hivyo, juu ya kupelekea sina, but najua ipo siku. I've really planned to go home since last year, nikikumbuka nikikaburi napata I keep postponing. I miss the home, lakini hakuna mtu. We, watu wamemiss home. Haya, mwingine akasema hapa, I will not judge anyone from today. Sorry bro. Huyu alisema kuanzia leo. That's why mimi husema ukiona mtu amekwama Nairobi ama town, muelewe. Hii mambo sio hamna kwenyu. Don't make those jokes to some people. It means it can hurt them. Maybe kuna mtu akirudi huko anauliwa. Hizi kesi za shamba ati samba. Hizi kesi za shamba si mchezo. Importance of not cutting down trees reckless. They carry lots of history. Yes. Yes, by the way. Walikata mamiti vitu zika change because ilikuwa, boma yetu ilikuwa na mamiti mingi. So ukiangalia hapo ni kiwanja. Hugs up to you bro. Ew, this is the story. Unaenda home na formless nyumba hakuna by the way. So watu walijifungua pale roho. Wengine wananiambia ziniende Kitui niroge hiyo mama, which is not okay. Aliona nyota yako, you carry a great destiny. May God continue to protect you. Yes, last, let's learn not to judge anyone. Watu wamekapitia huku nje mbaya. Only a few are willing to open up. True. Kuna watu hawezi open up because waki open up wataanza kuchekwa, but wengi wamekapitia. The place is so green and beautiful but with the graves. Huyu alisema beautiful but namkumbusha hapo kuna makaburi ziko hapo ziko more than 10. Speaking it out helps you to heal. Hugs. Hiyo ni kweli. Mimi niliamua kuongea because hii kitu nimekuwa nikinyamazia for long, nikajiuliza nitaifungua aje. So my journey ya visit Kenya niliamua naanza na kwetu. Hugs up. Mimi nasema asante Mungu. Yes, hiyo ni kweli. So nikatoka hapo Bado nika Luhano, ilikuwa ni Luhano, we don't nunua shamba kwingine. Most people walikuwa wanasema sasa hapo usiwahi rudi, nunua shamba kwingine, that place is not okay for you, but which is true. Sinaambia mwenye hiyo boma kuna mwenye saa alishauza shamba hapo kando. Haya, nikakuja nikatoka hapo nikaenda Luhano, no Alego, kusaidia mamangu. Nilikuwa nimeenda hapo nipige picha kidogo, picha ya mamangu nilikuwa nimeimiss because hiyo ndio inheritance tuko nao. Vicho picha pia mimi nilinyimwa nisikuange nayo, so inakuanga tu huko kwa hiyo boma, so nikaamua kuenda. Haya, nikapost hiyo video and iko Alego Usonga. Watu walikuwa wanasema kuna dem anaitwa Lili akasema mniombee nami siku moja nijue na nione mahali ya my mama alizikwa. Now is 25 years, sijui alizikwa alikozikwa, but inshallah nitapata na roho yangu itatulia. Haya, mwingine akakuja hapo, hii ilikuwa so touching kwa comment. Kwa hiyo bado tu mwingine akasema same here, nilizika my dad nikiwa 3, nikiwa class 3, now I'm 29 years, sijui kwa kina dad, I really miss him, hata nione tu kaburi. Mwingine anasema so you mean, oh, huwa akamjibu so you mean ulikuwa kwa mazishi, cause mimi nilijua 2012 mom alifariki kitambo, but niko kwa process ya nipate kaburi yake. It was so painful. Hapo watu walikuwa wanafungua roho. So sometimes kuna mwingine akasema heri wewe uko na hata picha ya mzazi, mimi sina. Which is true. Kuna watu hata hiyo picha hawana, wako tu na memory, they don't have the picture. Wengine wakasema hapo unafanana na mamako, which is okay. Mi nilichukua sura ya mama, urefu ya baba. Death really did me bad. I can relate, may you find peace. We saa zingine ni ngumu walai, but our hopes ni kwa Mungu tu. Don't worry, God is with you. Yatima huwa tunakapitia. And then hii kitu pia kuna kitu tuliweka hapo, mayatima wanakapitia sana. Ingine watu ya maana, watu walisema most polygamy, ni polygamy zina hizi watoto wengi wanateseka because of polygamy situation. Napata kama bibi wa kwanza, wa pili, shida zinaanza kuhappen wakati wa bibi wapatani. So sasa mmoja akikufa, mtoto hukua kwa shida sana, which is it happens to me. Sisi tuliteswa mambo na polygamy imetucost because father angekuwa na bibi moja, I think ningekuwa sawa, but huyu bibi wa pili, the wicked one, aliharibu kila kitu. Alimake sure bibi wa kwanza amekufa, bibi wa tatu amekufa, alimake sure bwana amekufa, alimake sure kijana wa bwana amekufa, alimake sure bibi ya bwana amekufa. Hizi vitu zote zilikuwa zikihappen siku kwa ushago, so which means hata pia mimi singetoroka, pia mimi ningekufa. Sijui kama mnaelewa, because ni kama alikuwa anafagia wenye wako kwa hiyo boma hiyo saa, hiyo wakati. Kama wewe uko lineage hiyo wakati kwa hiyo boma ulikuwa unafagiliwa, and then mimi sasa sikukuwa, I think I'm odd one out, or maybe the spirit ya mzazi ya mamangu ilikuwa inamfight, because unapata spirit ya mamangu ilikuwa serious bana. Huyu mama, mamangu ametesa huyu mama, msimuone hivyo. Ile vita mamangu ameona huyu mama. Jo, mamangu alikuwa kapetiti, lakini kwa war, ai, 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 kwa vita mamangu alikuwa noma sana. Alikuwa anatandika, alitandika, imagine hasira, unatandika mama mwenzako na jembe unampasua hapa. Hii inaenda. Wewe niambie ni hasira aina gani? Because aliguza mtoto wake, which is me. Hey, mamangu aliprotect. Ushaona venye kuku ina protectingi vifaranga zake akiona mwewe. Ni mwewe ama mwewe. Hivyo ndo sasa mamangu aliniprotect. So I think hiyo spirit venye mamangu alikufa bado ilikuwa ina affect huo Nyalego. Because hata after hapo Nyalego alirudi kwa boma akachimba chimba makaburi, kupanda panda mavitu. Ya mamangu hakuwa iguza. Iko hapo tu, kwanza ilikuwa inamwangalia mlango wake. Akipika anaona kaburi ya mamangu hapo. It was very tough. And my mama alini to guide mpaka mwisho. So guys, thank you so much for watching. Kuna watu walikuwa wanasema, oh, we thought you are a Luhya, nini nini. Until nikapost wakadhani, wakasema mimi ni Mjaluo, because most Luo people walikuwa nadhani mimi, most Luo people walikuwa nadhani mimi ni Mluya. And most Luhya people walikuwa nadhani mimi ni Mluya, which I was not a Luhya man, but si ni comedy. And what happened, ningependa kuexplain what happened, why Luhya people love me is this.
Wakati mamangu alikuwa anakufa, I remember nilibebwa, ile bado tuko mdogo, so you can know how small I was. Nilibebwa nikawekwa kando ya madhe, nikaambiwa chukua baraka za mama za mwisho. Sitaisahau hiyo siku, ilikuwa ni usiku, hakuna stima, walikuwa wanatumia ile koroboi. Madhe, unajua watu wa ushago wakikufa, like roho yako ikienda, I think watu wa ushago jua nani anakufa. So siku watu walikuwa hapo wengi, so madhe alikuwa nimelala hapa, yeye amelala hapa, na hii ni ukuta, so alikuwa hivi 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 hivi, ni kama ilikuwa inakuja kumchukua until na hiyo wakati alikuwa anaongea Abandu, wanasema Kiabandu ni Kiluya. Alikuwa anaongea Kiluya hiyo wakati, na which she is a Luo, hata hajai kuwa Mluya. We don't know what happened. So hiyo wakati hiyo vitu hiyo kufanya fanya hivi, I don't know what happened. Waluya kadhaningi mimi ni Mluya mpaka wa leo, so nikakuanga tu msee sinanga tribe. Fanya hivi nakaenda. And pia wakati babangu alikufa, sijaijua mbona watu ushago wanajuanga hii mambo. I've never, sijaijua wanajuanga aje. Unajua watu ushago wanaweza jua ukienda kukufa leo. Unaona tu wanaanza kujileta hapo, wanakaanga hapo, wanakaa hapo, wanaanza kupiga naye story. Sana sana ama elderly people wanajuanga sana. Hata father walikuja bana. Hiyo siku bana, hiyo usiku watu wamejaa kwa boma. Kumbe washajua bana Chalo anaenda. Alikuwa anaitwa Charles. Chalo anaenda bana. Chalo alienda saa 5 usiku. Hiyo siku ndo niligundua dunia inaisha. Hakuna siku nimeona dunia ikiisha hiyo siku. Nikajua me and Nairobi is over. Sitaisahau. Ushaona babaka amekuwa mpaka sasa tena kitiliuma, sasa ni wakati anazikwa. Hapo ndo nikajua sasa hii imeisha. Hii imeisha. Mimi na Nairobi z. I have to find my own way to go back to Nairobi. That's how nilianza sasa kuhangaika mpaka nikafika Nairobi. Nilikuwa najua tu nikifika nikibaki pale, of which singebaki, of which ningezidi kubaki. Sasa hata pia mimi nilikuwa nimefuata ndugu yangu mwingine because ule mama ule the wicked woman tujaijua nini alitufanyia because watu hawezi kufa tu all of a sudden kwa boma. Huyu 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 how? Na sasa ni ugonjwa. So guys, thank you so much for watching. Hii ilikuwa tu ni recap and sasa hii tunatafuta to go to the new town. Tutafute new town, tufike tupige story huko na watu. Hii ilikuwa sasa ni kuintroduce tu kwa mavitu. Sasa hii tutakuwa nafanya more long videos tunaziweka Facebook, mostly Facebook, TikTok na YouTube. And thank you so much for watching Baba County and remember to subscribe. Na ukiona tunakuja area yako, support hata sema niko na kamaziwa hapa, hebu enda upatiane because I'm also trying to work out to work na street families who are around those areas. Watu wajiwezi, mtu anasema Baba County niko na kaunga hapa bundle moja, so enda upeane mahali fulani, nitachukua nitaenda kupeana. Baba County, tupatane kwa the next video. Bye bye.